Hatuwezi kuwa wana maombi imara kama hatutapitia kwenye hizi njia, kwa maana kwamba Mungu anatuimarisha kusudi tuwe wana maombi imara. Hata dhoruba inapokuja tunasimama kwenye haya maombi. Anasema nyingine nne, wakati majibu ya maombi yako yanapochelewa, usiyafute maombi yako ya imani. Kuna wakati umeomba kwa imani, Bwana Yesu asifiwe, unasisitiziwa, unapewa angalizo, usije ukayafuta maombi yako. Wakati majibu ya maombi yako yanapochelewa, usije ukafuta. Yaani yamkini wakati mwingine umeomba lakini unaona giza, hamna kinachoendelea. Wewe kazi yako tu kusema, yaani una nanili ndani kwa ndani, lakini naomba, lakini hapo umepewa angalizo, usiyafute maombi yako. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni maombi ambayo umeomba kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo kama umeomba kwa imani, majibu yanapochelewa, usianze kujichafua. Haleluya. Nimeomba, Mungu mwenyewe angekuwa anaonekana si angenijibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona asimjibu? Nimeomba sana. Kumbe wewe unajichafua. Imani ni kuwa na hakika. Haleluya. Tunapomwendea Mungu kumwomba kitu chochote tukiamini kwamba huyu Mungu yupo na atatupatia. Haleluya. Kwa hiyo wewe una sababu ya kukata tamaa ukaanza kujichafua kupitia maisha unayoyapitia, kwa sababu yametaiti maisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaanza kujichafua, unaanza kumuona kila mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu yeye anakuimarisha tu kwamba siku zote muamini yeye. Haleluya. Anasema pia kuna wakati muujiza wako unapochelewa, uko mbali, unaona vitu kama viko mbali ya mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yaani usomeki, kila ukimwona mtu unaona nyota tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya vile vitu unavyopitia, lakini muujiza upo. Lakini tunajifunza kwamba kupitia hii hali tunayopitia lazima miujiza yetu iko karibu. Haleluya. Lakini hatuelewi kama hii ni siri ya kiungu kwamba kwa haya tunayoyapitia, hizi adha tunazopitia kama watoto wa Mungu, tunatakiwa kuwa imara na kusimama imara. Kwa sababu gani? Miujiza iko karibu. Lakini sisi tunaona viko mbali, kwa maana kwamba Mungu hakuelewi tena, Mungu hakuoni. Mpaka unasema Mungu, mimi naona amenificha uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hata tufiche uso wake siku zote. Haleluya. Tunachotakiwa sisi ni kumwamini kwamba haijalishi itachukua muda gani. Kuna vitu vingine tuliomba miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 2 iliyopita, hatuna wazo, lakini sasa hivi tunayaona yale nini ambayo tuliyaomba. Saa nyingine tunasema na hiki Mungu amejibu, kumbe tuliomba na tukasahau kama tuliomba, lakini Mungu anakifanyia kazi sahihi, anajua ni wakati sahihi, anajua ndipo wakati wake wa kuleta hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati anaweza kuleta hayo majibu, lakini anajua wewe bado hujakuwa tayari na hujakomaa. Haleluya. Kwa sababu anajua utaharibu. Ndio maana anaachilia hekima kwenye maisha yetu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hatuna hekima, kuharibu vitu ni haraka sana. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kwanza hekima ya Mungu ikae na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kumbuka siku zote wanaokata tamaa hawashindi. Yaani wewe kama ni mtu wa kukata tamaa, sahau ushindi. Haleluya. Wanaokata tamaa kwenye maisha yao kushinda ni ngumu. Haleluya. Siku zote hawashindi watu wanaokata tamaa. Wanaoshinda ni wale wasiokata tamaa daima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka vitu vizuri kwenye maisha yako, lazima uwe mtu wa nini? Kutokata tamaa. Bidii, kutokata tamaa. Haleluya. Ukijua kwamba kuna siku lazima kitaeleweka, mwambie jirani yako, kuna siku lazima kitaeleweka. Haleluya.
Lazima kitaeleweka.
Pia anasema katika shida zako zote unazopitia, pia ni maombi ndiyo majibu yako. Haleluya. Yaani wewe haijalishi unapitia nini, yaani maombi ndio yatakufanya wewe hapo fanyaje, utoboze. Haleluya. Haijalishi, saa nyingine mtu unakuta amenuna kwa sababu ya anayoyapitia, au mtu kwa mkwaza, au amemuumiza. Kwa sababu gani? Ana uchungu. Huo lazima uje, kwa sababu wewe si mwanadamu, sio jiwe, moyo wako sio jiwe, ni nyama. Haleluya. Kwa hiyo lazima upitie hiyo hali. Haleluya. Lakini maombi yako ndiyo jibu. Haleluya. Hutaweza kupata majibu kama huna maombi. Sawa, unapitia kwenye huo uchungu, kwenye hayo maisha, kwenye hiyo hali. Kinachotakiwa wewe uwe mtu wa msamaha, kusamehe na kusahau. Haleluya. Mwana maombi yoyote anatakiwa kuwa na msamaha, mtu wa kusamehe, mtu wa kusahau vitu.
Kwa hiyo huko mahali hapa, mimi na wewe kama sisi wana maombi katika ufalme wa mbinguni, tunatakiwa kuwa watu wenye misamaha, watu wenye kusahau vitu. Hayo maisha ni ya kawaida, yatakuja, utachukia watu, watakuchukiza, watakukwaza, lakini usikae na uchungu mpaka jua likachwa. Sameheni wanaowauzi, wanaowakwaza. Haleluya. Hiyo ni kanuni ya kiungu. Ukitaka kumwona Mungu lazima umsamehe aliyokuuzi. Ukitaka kumwona Mungu lazima uondoe uchungu kwenye moyo wako. Ukitaka kuona vitu vinaenda lazima uwe mtu wa kusamehe na kusahau. Haleluya. Kwa sababu unasimama mbele ya Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unaposimama mbele za Mungu hakikisha wewe mwenyewe ukoje. Unaomwendea sio shangazi kusema uligombana naye juzi, kwa hiyo umesema nitamuonyesha. Hapana, Mungu sio hivyo. Mungu ni Mungu wa haki, Mungu amejaa utakatifu, na Mungu ni Mungu anayetuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tujue kwamba Mungu anawaza mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia kama Mungu anavyoangalia. Tunatakiwa kumtazama Mungu kama anavyotazama. Lakini hao wote akasema mawazo yenu sio mawazo yangu na njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo siku zote saa nyingine Mungu akitaka kufanya vitu au kuleta majibu kwenye maisha yetu, tusitake kama Mungu tusitake kama sisi tunavyotaka. Wacha Mungu kwa mapenzi yake aachilie vitu kwenye maisha yetu maadamu tumeomba. Haleluya. Ndio maana akatuambia mawazo yetu sio mawazo yetu na njia zetu sio njia zake. Wacha mapenzi yake yeye achukue nafasi kwenye maisha yetu. Tusijikakamue kusema kwamba tunaweza kupata majibu kwa njia tunazozitaka sisi. Ni ngumu. Haleluya. Tumekuwa wa ajabu kila itwapo leo. Hatusongi mbele, tuko mahali hapo hapo tukiwa tunasema tuna Yesu. Kwa sababu gani? Ya kuto kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu ana mapenzi yake, na akipendezwa na wewe yale mapenzi lazima ayaachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Utukufu ni kwa Bwana. Haleluya. Maombi yana uwezo wa kuleta afya. Haleluya. Mtu yoyote aliyokosa maombi, vituko ataleta kila kukicha. Kama sio madhabahuni mwa Bwana, hata kwenye mtaa anaoishi au kwenye biashara. Kwa sababu gani? Huyo mtu amekosa maombi. Haleluya. Maombi yana uwezo wa kukuletea wewe afya. Afya sio kusema kwamba ni kuumwa tu. Kwa maana kwamba ukiniangalia tu mimi hapa, jinsi ninavyong'aa, jinsi ninavyotabasamu, kwa sababu gani? Ni mwana maombi. Nina maombi. Kwa sababu gani? Nina afya. Nina afya, nina afya zote, vitamini A, vitamini B, vitamini C. Haleluya. So mpaka uende kwa daktari akakwambia kale matunda ya aina haya na haya. Maombi yenyewe yana vitamini zote. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzipata hizi vitamini kusudi tuweze kufanyaje? Kufurahia wokovu wetu. Saa nyingine hatufurahii wokovu wetu kwa sababu gani? Ya hali tunazopitia na jinsi ya mitindo ya maisha tunayoishi. Lakini maombi yana uwezo wa kuletea wewe afya kwenye maisha yako. Haleluya. Yanaleta afya popote ambapo umekata tamaa, popote ambapo umevunjika moyo, vitu haviendi, umegombana na yule, umwelewi akuelewi, lakini ukiingia kwenye haya maombi yatakuletea afya, utaelewana naye, utampenda. Mungu atakuonyesha vitu vingi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaomba na afya inakuwa kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo afya ni muhimu sana. Kuna watu wamedhoofisha maisha yao ya kiroho kwa sababu gani? Hawana afya, kwa sababu wamekosa maombi. Haleluya. Ndio maana unakuta yule mtu ambaye hana uwezo wowote wa kuomba, yaani nguvu ya giza imemnyonya kiasi kwamba anashindwa tena kuomba, yule anahitaji maombezi, anahitaji kubustiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengi wanakwenda kwenye maombi na maombezi kwa sababu wale wanahitaji msaada. Kwa sababu ya nini? Ile nguvu ya Mungu imepotea kwenye maisha yao, haipo. Kwa hiyo wanatakiwa kufanyaje? Kuombewa. Wanavyoombewa wanaachiliwa ile nguvu ya Mungu kwenye maisha yao. Unakuta mtu ameponywa mgongo, ameponywa kichwa, alikuwa haelewi, anafunguliwa kupitia ile nguvu iliyoachiliwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maombi yanaleta afya. Haleluya. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye maombi. Kwa maana gani? Vitu vingi vimeharibiwa kwenye maisha yao, wamelogwa mpaka wamelogeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi pekee yenye majibu kwenye maisha ya kila mmoja wetu, kwa sababu msingi wa Mungu kwa mwanadamu ni maombi. Haleluya. Sasa huo msingi tumeupoteza, tumeenda kwenye misingi ambayo imetuletea uharibifu, ambayo haina ushirika na Mungu. Ndio pale sasa kila mtu anaishi anavyojua mwenyewe. Kwa sababu gani? Amekosa ushirika na Mungu, amechanganikiwa. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, maombi yanaleta nini? Afya.
Jiungamanishe kwenye maombi. Haijalishi utaombea, haijalishi utaomba, lakini ishi katika maombi. Haleluya. Kusudi uinuke, kusudi upumue, kusudi uweze kusonga mbele. Haleluya. Saa nyingine unashindwa kupumua, unashindwa kuwema, umekosa afya ya maombi. Haleluya. Maombi yana uwezo wa kuleta amani pale ambapo hapana amani. Haleluya. Nchi nyingi hazina amani. Maisha ya watu wengi hayana amani. Lakini maombi yanapoachiliwa kwa maisha yetu au kwa maisha ya watu, ndipo unakuta amani. Ndoa nyingi hazina amani. Mtu kwa mtu hawana amani. Ndio maana tumepewa kuomba. Wewe kama mwenye maombezi unatakiwa uombee taifa. Uombee taifa lako, uombee mtaa wako, uombee kanisa, ombea watoto wako. Yaani kuwe na amani. Unajua kama hakuna amani, hakuna maisha. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nchi nyingi zimekosa amani. Kongo leo wanakimbizana huku na kule kila kukicha. Kwa sababu walichokosa ni nini? Amani. Ndoa nyingi hazina amani kwa sababu gani? Wamekosa amani. Kumbe hii amani inaletwa na maombi. Kwenye ndoa, mama utakaposimama kama askari, tumesoma kule mwanzo kwamba askari akisinzia lindo lazima livamiwe. Wewe ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye ujana wako, kama kijana unataka vitu viende, lazima usimame kwenye nafasi kusudi vitu vichukue nafasi. Maombi yana uwezo wa kuleta amani pale ambapo hapana amani. Mioyo ya watu wengi imekata tamaa, lakini ukiiombea, inawezekana umekuja hapa leo, yani akili zako hazisomeki. Yaani unaangalia huku na huku unasema mtumishi anaongea tu ajui. Mimi nimekuja tu hapa kutimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie neema bado ipo. Mtumishi ataachilia neema ya Mungu hapa, itakuja kwenye maisha yako. Hiyo haihusiani na akili zako, sababu ni mwingilio wa kiungu. Mungu anajua tunayoyapitia. Haleluya. Kwa hiyo itaachilia hiyo neema ya mwingilio wa kiungu. Unakuta ukitoka hapa una amani. Kama ulikuwa na vitu vya kwenda kufanya lazima vitafanyika. Haleluya. Kwa sababu umetoka hapa ukiwa na mtazamo wa tofauti. Haleluya. Mungu yeye ndiye anayetubadilishia vitu kwenye maisha yetu pale tunapoamini kwamba anaweza, pale tunapoamini kwamba yeye ni kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuambie maombi, kama unaishi kwenye hali ya kunungunika, unaishi kwenye mitazamo mibaya, yani jitahidi sana kwenye maisha yetu tunayoyaishi. Fanyia kazi akili yako, wokovu wako. Tamani vitu vya kiungu vitokee kwenye maisha yako. Usije hapo ukasema kwamba kila saa huyu anashuhudia tu Mungu alivyomtendea. Yaani huyu kila saa ni yeye tu, ina maana Mungu yeye ndo anamfanyia huyu? Hapana. Ni jinsi ambavyo tunayaishi haya maisha. Maisha ya watumishi wengi, yani watumishi wengi namaanisha kwamba watu waliookoka. Yaani sisi Mungu anawaza mema kwenye maisha yetu na vitu vingi vitokee kwenye maisha yetu. Tulichokosa sisi ni bidii. Haleluya. Na bidii tuliyoikosa sisi ni kwenye maombi, kujihudhurisha na Mungu, kufanya ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukifanya bidii, kwa nini watu wa dunia wana bidii kwenye maisha yao, wana bidii kwenye vitu vyao na vitu vinatokea? Haleluya. Kwa sababu gani? Ya ule ushirika na bidii kwenye hayo maisha. Lakini hayo maisha kila mmoja aliyaishi, mimi na wewe tuliyaishi. Wengine tulikuwa walevi, wengine wazinzi, lakini tulifanya bidii kwenye hayo maisha. Haleluya. Na tukapata matokeo yake. Wengine tukazaa kabla ya ndoa. Haleluya. Kwa sababu ya bidii. Haleluya. Lakini nataka nikwambie hiyo bidii ihamishie kwa Mungu kusudi kitu kitokee kwenye maisha yako. Habari za kulala mpaka unaota ndoto za kukimbizwa ziishe. Amka mapema, weka vitu vyako vizuri. Kama kanisani ni saa 10, jipange. Kama ni mfanyabiashara, mimi nataka nikuambie, mimi nimeishi hayo maisha mpaka leo unavyoniona. Watu wa nyumbani mwangu wanajua mimi ni mtu wa kuamka mapema. Yaani mapema nisema haijalishi kama sina kitu ninacho kitu, lakini mimi najua Mungu atanitobozea mbele ya safari. Lakini ninachohakikisha naweka msingi wa kufanyaje? Kuamka mapema. Haleluya. Kuweka vitu mapema. Mimi watoto wa nyumbani mwangu wananijua. Sitakuamsha kwa sababu nilishakufundisha. Haleluya. Ninachokifanya mimi ni kuamka kama mama kwenye zamu yangu. Sitaki nikwazane na mwinjilisti. Mwinjilisti akiamka anakuta kila kitu chake kiko vizuri. Sijalishi kama nina dada wa kazi au na mtu. Ninachohakikisha tu mtumishi kila kitu chake yuko vizuri. Kwa hiyo hiyo ni bidii pia. Haleluya. Nikisinzia unakuta kila kitu hakiendi, kwa maana kwamba kama mtu unavuta au unavuta watu. Lakini wewe ukiwa mwepesi ukawa faster, yani kila kitu kinachokufuatilia lazima kitakuwa wepesi.
Watu wa nyumbani mwangu nikiwa hivyo na wao wote wanafuata. Kwa sababu gani? Sijalegea, kwa sababu nimesimama. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukiwa mtoto wa Mungu, tamani kuwa na nguvu ya maombi kwenye maisha yako. Vitu havitalegea. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, nikamwambia, unakumbuka wale watu ambao Mungu amewaokoa kuanzia mke wako na wale watu wengine, mlikuja mkiwa mnasumbuliwa na haza, lakini Mungu aliwaonekania. Yule wa kwanza alifunguliwa akapata mtoto. Yule wa pili alikuwa hana kazi, lakini kila siku kwenye madhabahu kulia. Lakini siku alipofika kwenye madhabahu Mungu akamwambia, Mungu atakupa furaha. Furaha kwa maana kwamba anaenda kumpa kazi. Akampa kazi. Mwingine alikuwa na mapepo ya kila aina lakini alifunguliwa. Mwingine alikuwa mjamzito akasema muda wote anakufa, lakini Mungu akamfungua, akajifungua vizuri na mtoto yupo. Sasa unajua wanadamu sijui tukoje, tunasahau wema wa Mungu, tunasahau fadhili za Mungu. Yaani saa hizi mpaka utumie message, umeamkaje, unakuja kanisani. Jamani, umesahau yale matendo makuu Mungu amekufanyia. Kipindi kile ulikuwa ulali kiguna njia kwa ajili ya maombi kanisani. Haleluya. Ifike mahali tumheshimu Mungu. Ifike mahali tuone Mungu anavyotupenda. Haleluya. Lakini bado nikamuuliza yule mwanaume, nikamwambiaje, nilikuja kwako kukutembelea, nikakukuta unaumwa, lakini pia wewe ulimpa Yesu maisha yako, nilikuongoza sala ya toba, lakini nikasema wewe ni mwanaume, simama kwenye nafasi. Inawezekana hao wanawake hawajajitambua. Simama kwenye nafasi yako. Hawa wanawake Mungu alifanya vitu vizuri kwenye maisha yao. Nikaambiaje, hapo ulipo una kiwanja, una nyumba, biashara ieleweki. Huyu mwanamke wako utakapokuwa unamsemesha kila saa aje nyumbani mwa Bwana kufanya kazi za Mungu, kufanya maisha ya Mungu kwenye maisha yenu, hamtakuwa kama mlivyo, kwa sababu huyo mwanamke ni jeshi la Mungu. Mungu anamwangalia huyo, vitu viende. Hiyo hali yote unaoiona hapo, kwa sababu huyo mwanamke alivyofunguliwa mapepo tu amesha relax, amemaliza. Lakini pia wewe kama baba una kazi ya kumsaidia pia kuhimiza. Haleluya. Akasema nimekuelewa mtumishi, ni kweli. Nikamwambia wanawake walio wengi baadhi yao yani wamefanya asubuhi kupiga deki, kumaliza kupika dagaa, matembele, kuangalia futui kwenye simu, wakimaliza siku imepita. Haya, ukiangalia hakuna kinachoendelea. Tunataka kumwona Mungu kwa viwango vya tofauti. Ni pale tutakapofanyaje? Tutakapoweka bidii na nia ndani ya maisha yetu, tukaambia simama kama baba. Nahitaji kuwaona hao watu wakija kwenye nyumba ya Bwana wakumbuke yale mambo ambayo Mungu amefanyaje, amewafanyia. Kwa hiyo mwana maombi ni mtu hatari sana, anaweza kubadilisha vitu vilivyokufa vikawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapobadilisha vitu kuwa hai kwa maombi yetu, Mungu anatukuzwa, Mungu anajivunia sisi. Mungu akituangalia kwa upande mwingine anasema na mtu pale Bunju, na mtu pale Dar es Salaam aliyesimama kwenye nafasi yake. Sio kuzunguka zunguka tu na masimu na kuangalia YouTube asubuhi mpaka jioni, hamna kinachoendelea. Na sasa hivi ndio tumetekwa kwenye mitandao kwa staili hiyo. Yaani ukiangalia tu basi akili yote inahamia kwenye simu. Uombi tena, usomi neno tena, unasahau tena. Kama wewe ni mtoto wa Mungu unakuwa umetekwa kwenye haya maisha. Nataka nikwambie sio dhambi kuangalia huko, lakini jitambue. Bwana Yesu asifiwe. Nini unaangalia huko? Kwa sababu vitu vyote, dunia yote imehamishiwa kwenye simu. Unaangalia nini kwenye simu? Ukitaka kutekwa au kujiteka, hii simu itakuteka, itakumaliza, itakuzoofisha kiasi kwamba kila mtu utamwona mbaya, akupendi, utachukia. Lakini ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu kama mwana maombi, hii simu utaiangalia, lakini ni kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta mwili, nafsi, roho, viungo vyote tumehamishia kwenye hii simu mpaka tukimaliza, yani unaulizwa uliomba leo? Sijui niliomba, lakini Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri Mungu anaongea na mtu hapa. Kuna watu wamejiachia kwenye simu, kwenye mitandao. Hamna kinachoendelea tena kwenye mambo ya ufalme, wanaishi tu kwa mazoea. Lazima tuonekane kama sisi ni jeshi ambao Mungu ametuamini. Sisi ni mawakala wa mbinguni jamani, Mungu anatuangalia. Haleluya. Watu wanataka kumwona Mungu kwenye maisha yao kupitia sisi ambaye Mungu ametuamini. Haleluya. Tunapofanya vitu vya kiungu kwenye maisha yetu tukiwa hapa duniani, kuna vitu vya kupunguza. Haleluya. Ukiwa mwana maombi, kuna vitu vingine vitakugharimu muda. Haleluya. Kuachana na marafiki wabaya, Watu ambao hawana hatima kwenye maisha yako wanakupotezea muda. Yaani unajua unaweza ukawa na rafiki lakini anakupotezea muda. Lakini ashukuriwe Mungu anaweza kaiachilia neema ukagalambuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukafunuka ukasema, "Hey, kumbe huyu mtu ananipotezea muda." Kwa maana gani?
Amen.
Umejitambua wewe ni nani?
Amen.
Kwa sababu unasimama kwenye nafasi yako. Kwa maana kwamba ukiwa mtu wa maombi, mwana maombi, lazima kuna vitu vya kuviacha. Haleluya. Kulala pia, lala mapema. Kuna watu yani wamekaa kwenye TV, utasema hiyo TV wameingia nayo mkataba. Haleluya. Na hapo kwenye TV anachokiangalia cha maana hamna, ni maruerue tupu. Haleluya. Kwa hiyo muda wako tunza. Yaani thamani ya hapa duniani ni muda. Hatuna muda tena jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda ni muhimu kwenye maisha yetu. Unapowekeza unawekeza nini? Muda ni muhimu. Mtu umelala, leo ni ibadani. Huo muda amka mapema ukijua kwamba Mungu leo nina ahadi naye, nataka kwenda kusikia kwa Bwana, nataka kwenda kula kwa Bwana. Amka mapema, weka vitu vyako vizuri. Kama kuna cha kufanya nyumbani mwa Bwana mapema.
Yes.
Weka vitu vyako mapema, njoo.
Amen.
Yaani hapa Roho Mtakatifu akikukuta hapa anasema wow, yaani kila kitu kiko vizuri.
Amen.
Umeanza kububujika. Makanisa ya dini hayana Mungu, lakini wana hiyo hali ya bidii, na sisi tuibadilisha kwa sababu tulishaishi hayo maisha. Haleluya. Bidii yetu tuiweke kwenye roho na kweli ndani ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Akituangalia kila saa na tabasamu. Haleluya. Lakini kila saa tunamhuzunisha. Tunamhuzunisha mpaka. Haleluya. Lakini tunamhuzunisha na hapo hapo tunapata ujasiri wa kusogea mbele zake. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Ninaenda kumalizia. Ukiwa mwana maombi hakuna kupoteza muda. Haleluya. Hutaweza kupoteza muda. Kuna vitu unajua, kuna wengine wametamkiwa maunabii. Haleluya. Lakini anafikiri ule unabii utafanyika tu bila kuufanyia maombi. Yaani kuna vitu vya kumwagilia kama mmea unavyomwagilia kwamba utazaa matunda na maparachichi yake yatakuwa makubwa na nitauza nje ya nchi. Kwa sababu gani? Unamwagilia. Sasa unakuta mtu amesha ambiwa kwenye maisha yake kwamba utakuwa hivi, itakwenda hivi, itakuwa hivi. Amerelax, anasema Mungu amesema. Sawa, haijalishi, lakini utakuwa unajichelewesha. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako usijicheleweshe. Endelea kuatamia miujiza yako, endelea kuatamia nabii zako. Kile Mungu ambacho ameahidi kwenye maisha kupitia neno lake lazima kitokee. Saa nyingine sio mpaka mtumishi akuwekee mikono au atamke. Hili neno limeahidi kwenye maisha yetu kwamba sisi ni akina nani. Huwezi kuwa mshindi kama hujajua neno limesema wewe ni mshindi. Haleluya. Kama neno limesema mshindi, lazima wewe utashinda. Haleluya. Haijalishi unayoyapitia, lakini maombi ni kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kusimama mbele za Bwana sahihi. Tutaenda kuomba rehema. Mungu akatusamehe sisi kama wana maombi. Yamkini tulidharau, hatukujiona kama sisi ni wa thamani au ni muhimu mbele za Bwana. Unajua kuna wakati unaweza tu ukajichukulia kawaida, lakini wewe si wa kawaida. Haleluya. Tutaenda kumwambia Mungu atusamehe kudharau vitu ndani ya maisha yetu kupitia maombi. Mtu anasema mimi siombi. Lazima uombe kitu kitokee, lakini unadharau, unasema taomba au ataomba. Nani ataomba? Wewe ndio unatakiwa uombe. Haleluya. Kudharau vitu vya Mungu, kumdharau Mungu. Tukamwambie Mungu tusamee, tumekuhuzunisha roho ya Mungu. Kuna vitu vizaliwe. Unatembea katika mimba ya vitu ambavyo vinatakiwa vizaliwe, vidhihirike, lakini umehuzunisha Roho Mtakatifu, ameshindwa kuvidhihirisha kwa sababu ya kuhuzunisha. Haleluya. Kwa hiyo simama kwa miguu yako wakati mtumishi hapa atakuwa anaendelea na hili somo la Roho Mtakatifu. Lakini mimi nitakusimamisha kwenda kuomba rehema kwa ajili ya nini? Kudharau vitu vya kiungu kupitia maombi. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Naomba unirehemu.
Mimi kama mwana maombezi, mimi kama mwana maombi, nimekuhuzunisha, nimefanya vitu visiende ndani ya maisha yangu, ndani ya kanisa, ndani ya taifa.
Mimi kama mwana maombezi, mimi kama mwana maombi, nimekuhuzunisha, nifanya vitu visiende ndani ya maisha yangu, ndani ya kanisa, ndani ya taifa.
Naomba rehema, naomba unisamehe nilipokuhuzunisha Roho wa Mungu.
Naomba rehema, naomba unisamehe nilipokuhuzunisha. Roho wa Mungu, nimekuwa mvivu wa kiroho, naomba unisamehe.
Nimekuwa mvivu wa kiroho, naomba unisamehe. Nimekuwa mzembe, naomba unisamehe.
Nimekuwa mzembe, naomba unisamehe.
Naomba rehema, naomba utakaso.
Naomba rehema, naomba utakaso.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu,
Ninakuhitaji
Roho Mtakatifu, nimekubali kuanza upya.
Nimekubali kuanza upya. Nataka nikuone kwenye maisha yangu vile ulivyovikusudia kwenye mapenzi yangu.
Nataka nikuone kwenye maisha yangu vile ulivyovikusudia kwenye mapenzi yangu.
Bwana, nataka nikuone sawa sawa na mapenzi yako.
Bwana, nataka nikuone kwa sana mapenzi yako.
Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu.
Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Roho Mtakatifu.
Mimi kama mlinzi nimeacha lindo, nimesinzia, amekuja adui, amepanda magugu, nimeshindwa kuyang'oa kwa sababu ya uzembe.
Mimi kama mlinzi nimeacha lindo, nimesinzia, amekuja adui, amepanda magugu, nimeshindwa kuyang'oa kwa sababu ya uzembe.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase.
Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase.
Kuanzia leo sitasinzia tena, nitakuwa imara, nitasimama kwenye lindo, nitasimama kwenye dhamu yangu.
Kuanzia leo sitasinzia tena, nitakuwa imara, nitasimama kwenye lindo, nitasimama kwenye zamu yangu.
Adui atakapokuja nitamuona na nitawajibika naye, na vitu vitaenda katika jina la Yesu.
Adamu nitamuona na nitawajibika naye, na vitu vitaenda katika jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu kwenye maisha yangu katika Matendo 1 mstari wa 8 ulisema utaiachilia hiyo nguvu.
Ninaachilia nguvu kwenye maisha yangu katika Matendo 1 mstari wa 8 umesema utaiachilia hiyo nguvu.
Asubuhi ya leo ninaachilia hiyo nguvu kwenye maisha yangu, kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye roho.
Asubuhi ya leo utaiachilia hiyo nguvu kwenye maisha yangu, kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye roho.
Hiyo nguvu ikatawale kwenye maisha yangu, nisiwe kama nilivyo.
Hiyo nguvu ikatawale kwenye maisha yangu, nisiwe kama nilivyo.
Mtazamo wangu ubadilike, maisha yangu yabadilike, watu wamwone Mungu kwenye maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu.
Mtazamo wangu ubadilike, maisha yangu yabadilike, watu wamuone Mungu kwenye maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu.
Ramaka shintoro moko shika ramashanda ramama sika.
Rikaboshanda.
Inua mikono yako juu. Naomba watoto wa Sunday school muendelee, muende kwenye. Inua mikono yako juu, anza kumshukuru Mungu. Unajua Ibilisi ametudanganya kanisa ya kwamba ni faida ya Shirima, ni faida ya Prosto Zinga, au ni faida ya mtumishi fulani au mwingine. No, ni faida yako mwenyewe binafsi. Inua mikono yako juu, anza kunena kwa lugha wakati unatafakari hizo ahadi za Mungu. Orakabobo shakabahanda. Ewe Yesu, ribo shakabababababa. Tumejichelewesha muda mrefu Mungu, tumejichelewesha muda mrefu kutembea katika ahadi zako. Kama mtumishi wako mambo Mungu ameashiria ili neno asubuhi ya leo, kwenye kipindi cha asubuhi ya leo, tumejichelewesha katika kuomba, tumejichelewesha kwenye ahadi, tumejichelewesha maeneo mbalimbali, tumejichelewesha Bwana Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, Baba utusamehe. Neno la Mungu linavyokuja ambalo mtumishi wako mchungaji Sarafina alivyoachilia mahali hapa asubuhi ya leo. Ewe Yesu tusaidie, ewe Yesu tusaidie. Hebu sema Bwana Yesu, kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki kitakatifu nilichokibeba, kile ahadi ni faida yangu mwenyewe. Mungu wangu, nahitaji tuende tupate wimbo wa kuabudu kabla hatujaenda katika, inahitaji worship, kuabudu. Nilitamani kulia leo asubuhi. Shetani amedanganya kanisa kwamba Biblia au unavyosoma neno ni ya faida za watu wengine. Kila promise, kila ahadi ni faida yako mwenyewe. Inua mikono yako juu kabla tujaendelea ile nyingine. Moyo wangu, mwambie Yesu akusaidie. Kuna sehemu tumemkosa Bwana. Kufanana na Yesu, moyo wangu. Niko kwenye yale mtumishi ambayo amenena kwetu. Hiyo Mungu alinisemesha mimi kabla ya msemesha mtumishi kipindi cha asubuhi, ya kwamba unapozidi kuchelewa kutii hiyo Biblia, unachelewesha baraka zako. Unapochelewesha kuheshimu zile sheria za Mungu, unajifungia baraka mwenyewe. Bwana Baba, lisaidie kanisa Bwana. Ewe Roho Mtakatifu uliye hai, rejesha roho ya upya ndani ya watu wako, ndani ya kanisa lako Bwana. Nguvu zako Yesu kufanya haraka kutii ahadi za Mungu. Jesus. Hebu inua mikono kwa juu.
Wewe usiangalie note za kinanda, wewe angalia future ya maisha kwa baadaye. Oh. Nataka kufanana na Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana. Hebu sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno ambalo neno la wakati uliomtumia mtumishi wako asubuhi ya leo. Piga Yesu makofi, tunahitaji nyimbo za sifa.